Nayo mashirika kadhaa ya kiraia yamekusanyika humu nchini kwa mazungumzo ya siku 3 kuangazia kongamano la kimataifa la mabadiliko ya hali ya anga la COP30 linaloendelea huko nchini Brazil. Wajumbe hao ni kutoka Kenya, Uganda, Tanzania, Zimbabwe na Afrika Kusini, na wanasema kwamba mkutano huo wa COP30 unaoendelea hauwezi kuleta suluhu ya hali ya hewa, kwani suluhu haijawahi kuafikiwa tangu kongamano hilo kuanza kujadili mada za tabia nchi. Aidha, wanasema kwamba madhara kwa wakulima yanazidi kushuhudiwa kila uchao kutokana na mabadiliko ya tabia nchi na kutaka makongamano hayo kusitishwa iwapo hayataleta suluhu yoyote.
So for all your work, the people's going to need to talk to you.
And we are here as the movements from those five countries to organize a counter COP30. Because as we are gathered here, we believe that the proceedings that are happening in Belém, in Brazil, are not going to yield the real solutions.
The food sovereignty campaign in South Africa. So my comrades have talked about what the reasons and the causes and what are the problems. So what are our solutions? Our solution is very simple. We say that peasant agroecology can cool down the planet.
All solutions that farmers come with, I beg the governments, all the governments to really take in of them and respect them and give them a chance to actually get good solutions that can help the farmers.
There's a general argument that you cannot solve a problem using the same reasoning that created it. And then, it's madness just doing the same thing every time, and we expect different results.
Jaji Mkuu